Ayatollah Arafi ambaye hivi karibuni aliteuliwa kuwa kiongozi wa muda katika nchi ya Irani kufuatia kifo cha kiongozi mkuu Ayatollah Khamenei anadaiwa kuuawa katika shambulio la anga saa chache tu baada ya kuchukua nafasi hiyo. Ayatollah Arafi aliteuliwa katika mpangilio wa uongozi wa muda chini ya vifungu vya katiba ya Irani ili kuhakikisha mwendelezo wa utawala wakati wa kipindi cha mpito. Hali hii inajiri katika mvutano mkali wa kikanda na kuongezeka kwa makabiliano ya kijeshi yanayohusisha Irani pamoja na vikosi vya Israeli na Marekani huko Mashariki ya Kati. Marekani na Israel zilianza operesheni kubwa ya kijeshi dhidi ya Irani kuanzia Februari 28 hadi Machi 1, 2026. Mashambulizi haya yamepiga maelfu ya walengwa, zaidi ya watu 2,000 nchini Irani, ikiwa ni pamoja na Tehran, vituo vya makombora ballistic missile, meli za kivita na maeneo ya kijeshi. Ayatollah Khamenei pamoja na viongozi wengine zaidi ya 40 wakiwa ni pamoja na wakuu wa jeshi la IRGC katika mashambulizi ya awali wameuawa vikali na majeshi ya Marekani pamoja na Israeli katika mashambulizi yanayoendelea huko Mashariki ya Kati. Iran imejibu kwa mashambulizi makubwa makombora na droni dhidi ya Israeli na maeneo ya Marekani katika Ghuba ya Uarabuni, Gulf States kama Dubai, Abu Dhabi, Doha, Qatar, Bahrain, Saudi Arabia, ikiwa ni pamoja na kiwanda cha Aramco na sehemu nyingine. Mashambulizi haya yameendelea hadi leo Machi 2 na majeruhi na vifo vimeripotiwa, zaidi ya watu 30 wamekufa huko Lebanon pamoja na majeruhi kadhaa pia wameripotiwa kufuatia mapigano yanayoendelea. Hezbollah, kundi la Iran chini ya Lebanon, limejiunga na vita, wamefyatua makombora dhidi ya Israeli katika kisasi cha kifo cha Khamenei. Israeli imejibu kwa mashambulizi makali huko Beirut na maeneo mengine ya Hezbollah kusini mwa Lebanon, na vifo zaidi ya 31 vimeripotiwa huko nchini Lebanon. Israeli imesema vita na Hezbollah vinaweza kuchukua siku nyingi zaidi kufuatia mashambulizi yanayoendelea.